Kama hauwezi kusema kwa sauti kwa mme wako samahani, kama hauwezi kusema kwa sauti kwa mme wako asante, wewe una uhakika kuna nafasi kwenye moyo wa mume wako umeipoteza, haipo. Usiuze uzaliwa wako wa kwanza, nisikie vizuri sana. Lazima ukubali kutawaliwa. Wafundishe watoto wako kwamba kuna vitu vingine hivi baba atakuja kusema. Onyesha kwamba wewe pamoja na watoto mpo chini ya utawala wa baba, lakini usionyeshe kwamba wewe na baba mnawatawala watoto, unawaua watoto wako. Onyesha kwamba no, hiki baba atakuja kusema, na ujifeel proud kwamba uko chini ya utawala wa baba. Utatengeneza radha nzuri kwa mume wako. Usije ukawa mbabe kwa mume wako, usije ukamjibiza mume wako. Utaondoka, mume wako atakaa kimya, sawa? Wewe si utaona umeshinda, lakini kumbe umeshachomoka moyoni mwake. Kesho anaanza kutembea na vitoto vidogo vidogo huko mtaani. Unauliza kwa nini? Oh, unaanza kukesha kwa maombi, unakesha kwa maombi. Sikiliza, lazima vyote viende sawa. Maombi na maarifa lazima viende sawa. Zuia kubishana, shuka chini, chini kabisa, uwe chini ya utawala. Alafu anza kuongelea kule chini, utamuona mume wako atakavyolegea kuliko Samsoni. Lakini ukisema upande uongee naye hapa, hauwezi kaa ukurasa mmoja na mume wako, sababu na yeye anatamani kuja kwenye kiti chake, hataki kikaliwe na mtu mwingine. Unajua ni wanaume wachache wanaomfukuza mwanamke kwenye nyumba. Wanawake wengi wameachiwa nyumba, mwanaume anachomoka. Ukiona mwanaume anachomoka kwenye hiyo nyumba na kuacha hapo na watoto, ujue ameona kuna nafasi ya ubaba imechukuliwa, hana kiti. Akikosa kiti cha kwanza anaondoka. Anavyoenda kupata hali ya kunyenyekewa na Baamedi, anaona kama vile kuna kiti chake kwenye moyo wa yule Baamedi. Ndio maana unauliza, mbona jamani mume wangu amechukuliwa na mtu wa hovyo kabisa? Wa hovyo kwako. Yaani mume wangu ndio ameenda kuchukuliwa na mwanamke mchafu. Mchafu kwako. Yeye ameona nafasi ya kiti kwenye moyo wake. Wewe huku ni msafi, lakini hujampa nafasi kwenye moyo wa unyenyekevu. Kuna nyakati unapanda unakuwa mwanaume mwenzie, mnapambana, alafu baadaye ukienda kitandani ndio unaanza kujiita mwanamke, alafu baadaye unasema mume wangu hana nguvu za kiume. Kwa sababu kuna nafasi lazima umpe kama baba. Ukiipoteza nafasi ya ubaba, huharibu familia tu, unaharibu hata watoto wako watakwenda baadaye kuoa na kuolewa. Na ndio maana mimi nataka hivi, sitaki kuwahukumu wa baba wanaoondoka kwenye familia zao. Tuwaite baba, tumuite mama, tumuulize sababu ya huyu baba kuondoka. Utakuta kiti chake kimeibiwa. Kimeibiwa na nani? Na mwanamke.